Hakuna ambaye aliamini kama Joram amemwacha mke wake ambaye walianza wote maisha miaka 10 iliyopita. Kila aliyepata taarifa kuhusu talaka ya Joanitha ambayo ilitolewa mbele ya mahakama alishika kichwa chake, macho akayatumbua kama amemuona rais akiomba msaada kwa raia wake. Hakimu ambaye alisimamia kesi hii alijikuta anatangaza kupokea talaka za wawili hawa huku chozi likimdondoka. Alimtazama Joanitha na kumuuliza kama yupo tayari kuvunjwa kwa ndoa hii. Jibu lilikuwa ni lile lile la mwanzo, yupo tayari. Mji wote ukatulia. Vijiweni kulikuwa na stori moja tu ya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni bilionea na tajiri anayemiliki kampuni mbili za forex nchini, Joram and Joanitha Forex. Wengi walimtupia lawama Joanitha wakidai kwamba yeye ndiye alikuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yake. Walimkosoa kwani hawakuona wala kusikia habari yoyote ya usaliti kutoka kwa Joram, sio picha wala video. Hii ikawaaminisha huenda Joram hakuwa na tatizo, bali mke wake ndo alikuwa tatizo. Wanaadamu wakiamua kukusakama na kusakama, hakuna kuzuia. Unaambiwa watu wakaenda mbali zaidi wakidai huenda Joanitha alikuwa anataka mgao wa mali ili aishi maisha yake. Na hii ni kutokana na historia za mabilionea wengi duniani kuvunjika kwa ndoa zao na wake zao kubaki na mali, kitu ambacho kimewafanya wake zao kuwa mabilionea duniani. Maneno haya yalimkera Joanitha. Alipokaa chumbani kwake, nyumba moja yenye wapangaji zaidi ya 30 huko Chamazi Mapunda, hakuacha kulia. Alijilia mno, kwani hizi kauli zilimuumiza. Yeye ndiyo alijua ukweli juu ya nini kinaendelea katika ndoa yake hadi akadai talaka. Familia yake nayo haikuacha kila siku kumuuliza, ilimuuliza ni lini anakwenda mahakamani kufungua kesi kwa ajili ya kugawana mali. Mama alisakama, baba alimjia juu. Mwisho aliamua kufanya maamuzi, yalikuwa ni maamuzi ya kitofauti sana. Alienda mahakamani kufungua shtaka la kudai haki. Watu wakaunganisha doti, ungewasikia wakisema, umeona, si tuliwaambia kuwa anataka mali. Lakini ghafla kila mmoja alishangaa, kwani mambo yalikuwa tofauti. Joanitha hakutaka mali yoyote kutoka katika vitu vinavyomilikiwa na Joram. Wawili hawa walifanikiwa kuwa na mali nyingi sana, ambapo walikuwa na mashamba ya miti ambao huko Iringa zaidi ya hekari 50, mashamba ya mpunga huko Mbarali Mbeya zaidi ya hekari 70, pamoja na kampuni zao mbili ambazo ndizo zilijulikana hasa kwa sehemu ambayo inaingizia kipato chao. Joanitha yeye alihitaji mtoto wake tu, hakuhitaji mali yote. Nimetengwa na furaha yangu, mume wangu hataki nikae na mtoto, hataki awe chini yangu. Hivyo naiomba mahakama hii tukufu mnipatie mwanangu, sababu ni mtoto, hawezi kulelewa na mwanamke mwingine ikiwa mimi nipo hai. Joanitha alisikika akiambia mahakama. Yeye alitaka damu yake kwanza, mtoto aliyeitwa Jojo ambaye alikuwa na miaka miwili na nusu. Alipoulizwa kuhusu kugawana kwa mali zao, hakuwa na jibu zaidi ya kuambia watu pamoja na mahakama kuwa mimi sina chochote nilichochangia katika hizi mali, vyema akatumia mwenyewe, lakini kama ikiwapendeza basi mnipatie mtoto, ni mwanangu tu namtaka. Kauli yake ikapokelewa. Hukumu ya mahakama ikapita ikiamua kwamba Joanitha atabaki na mtoto huku mume wake atasimamia mali zote na hakutakuwa na sababu yoyote huko mbeleni itakayofanya Joanitha kuanza kudai mali ambazo alikwisha zikataa. Watu wakahoji, kwa nini ndoa ya Joanitha imevunjika? Imekuwaje mrembo huyu akubali kuondoka katika nyumba ya bilionia mkubwa nchini? Je, maisha yake na mwanaye yatakuwaje baada ya kuondoka kwa mume wake? Hukumu ilikuwa nzuri sana kwa Joanitha, lakini kwa upande wa Joram haikuwa nzuri hata kidogo. Hakupendezwa na hukumu hii sababu alitaka amlee mtoto wake. Joram alifahamu kuwa Joanitha hana maisha mazuri, mtoto wake ataishi katika mazingira magumu. Hivyo alijikuta akitumia nguvu nyingi kumshawishi mtoto amwachie, lakini msimamo wa Joanitha haukubadilika. Alimwambia, nimefanya kila kitu kwa ajili yako, kuuza muda wangu ili tuwe wote katika maisha mazuri ambayo tumeamua kuwa nayo, lakini matokeo yake ni usaliti. Kama mali nimekuachia, tafadhali niachie mtoto, sitaki lawama wala migongano na wewe. Joram akamwambia Joanitha, Jojo bado ni mtoto, unataka umlishe ugali wa mtama hapo kwako? Joanitha akamwambia, hata sisi tulianza maskini na kuwa matajiri. Umaskini wangu sio sehemu ya hukumu kwamba sistahiki kuwa na mwanangu. Joram akamuuliza, Kwa hiyo unanipa ama unipi? Kauli ya Joanita ilikuwa Jojo atabakia katika mikono yangu, kama akikua na kuona umuhimu wa baba yake basi atakuja. Joram akamwambia, na mimi kama mwanaume nasema hivi, kama umeamua kukaa na huyo mtoto basi sahau kama mimi ni baba yake, sahau kuhusu kumhudumia, nimemaliza. Joram alifunga mdahalo. Huu ulikuwa ndio mwisho wa Jojo kumwona baba yake, ukawa ndio mwanzo wa Jojo kulelewa na mama yake. Pale alipomwomba mama yake ampeleke kwa baba, alikatazwa, alifokewa kama paka mweusi. Aliambiwa hana baba, asirudie tena kusema kama ana baba katika huu ulimwengu. Hii inatukaribisha katika simulizi hii inaitwa We Were Liars. Karibu sana katika sehemu ya kwanza. Mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafur. Anapatikana kupitia namba zake za 0717255498. Ni WhatsApp pekee. Karibu tuianze simulizi mpya ya We Were Liars, yani tulikuwa waongo. Mama Isa, Jojo tampatia bagia mbili. Hii ilikuwa ni sauti ya Joanita ikimpa taarifa Mama Isa ambaye alikuwa ni maarufu kwa kuuza vitumbua pamoja na bagia. Naye akaingia ndani kwa ajili ya kuendelea na mapishi. Akiwa ndani alianza kuyakumbuka maisha ambayo alikuwa akiishi hapo awali. Akamkumbuka Joram ambaye kwa sasa anadai kuwa amebadilika na ndio sababu ya wao kuachana. Ni miezi mitatu tangu wametengana. Maisha kwake hayakuwa mazuri hata kidogo. Kuna muda alilala njaa, muda mwingine alipopata 3,000 basi 1,000 aliweka na 2,000 alitumia. Hii ikamfanya hata macho yake yaanze kudondosha machozi. Machozi yalidondoka, lakini ghafla aliacha kulia baada ya kusikia sauti ya vilio huko nje. Swali likawa kuna nini? Alipofungua mlango wa chumba chake na kutoka nje, hakuamini kile ambacho anakiona mbele yake. Alianza kutetemeka mwili wake, akili kamruka. Mbele yake kulikuwa na Mama Isa ambaye alikuwa amembeba Jojo mkononi. Jojo alikuwa ametapakaa damu hasa eneo la kichwani, mapajani na mwili wote ulikuwa umeloa damu. Gauni lake aina ya koshibo jeupe liligeuka kuwa jekundu. Swali likawa ni nini ambacho kimetokea? Jibu likatolewa na Mama Isa akisimulia akisema, walipita wanaume wawili hapa wakiwa wamepakizana katika pikipiki. Wa nyuma alishika kitu kama mkanda hivyo kijeshi. Wakati Jojo anataka kuvuka, niliona akitoa ule mkanda na kumpiga nao kichwani. Hao wakaondoka zao. Joanita alimtazama binti yake, alikuwa na alama kubwa kichwani ya kuchanika na ile alama ilichimba sana kichwani. Ni kama alipigwa na kitu chenye ncha kali ambacho kilizama na kuchokonolewa. Eneo hili lilitengeneza shimo, shimo ambalo lilikuwa linatoa damu kila sekunde. Mama Isa akamwambia Joanita wampeleke hospitali kwani anaweza kufariki. Alisisitiza, ndipo akafanya haraka kuweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kumpeleka binti yake hospitali ili aweze kupata matibabu. Muda usiozidi dakika 40. Hospitali ya Muhimbili ilimpokea Jojo na kuanza kumfanyia matibabu ya haraka ili kuweza kumsaidia kurudi katika afya yake. Jopo la madaktari wapatao watano waliingia kazini ili kumtibia, lakini wote walifua dafu. Jojo alikuwa wa leo ama kesho. Muda wote jina lake lingebadilishwa na kuitwa marehemu endapo huduma thabiti zisingetolewa. Mmoja wa madaktari ambaye alikuwa akimtibu Jojo aliitwa Sofia. Sofia binti Ali alikuwa ni rafiki wa muda mrefu wa Joanita. Yeye alitoa juhudi kubwa sana katika kumweka sawa Joanita, akimpa moyo kwamba inawezekana binti yake akarudi katika hali ya kawaida. Kitu ambacho kilimpa matumaini kwenda binti yake anaweza kuwa sawa alikuwa ni namna ambavyo anasaidiwa na Sofia. Akiwa nje amejinamia kichwani akiwaza kuhusu afya binti yake, aliombwa kwenda kwa ajili ya kupokea majibu ya kwanza na kwa mara ya kwanza. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa. Binti yetu anapaswa kufanyiwa matibabu kwa kutumia vifaa vya kisasa ambavyo kwa sasa vinapatikana nchi za nje. Daktari wa kiume aliyekuwa mbele yake alimweleza. Akafafanua kwamba Jojo alikuwa na jeraha kubwa sana ambalo kwa hali ya kawaida asingeweza kutibiwa nchini. Alipouliza ni wapi binti yake angeweza kupatia matibabu, jibu lilikuwa ni Johannesburg, nchi ya Afrika ya Kusini ama India, tena inahitajika haraka wa hali ya juu ili kumkomboa mtoto wake.
Ni nani wa kumwangalia kama msaada katika hili? Familia yake alijua ni maskini choka mbaya, hawana hili wala lile. Wao kila chakula inatosha, hayo mahitaji mengine kama Mungu angewapatia wangeita ni baraka. Hata kama angetokea ndugu yao mmoja angeshtakiwa na faini ya shilingi 40,000 ya haraka inahitajika, hakuna ambaye angeweza kutoa. Hivyo hakuona zaidi ya rafiki yake ambaye ni Sofia. Ndipo Johanitha akaenda kumweleza rafiki yake kile alichojibiwa. Binafsi sina pesa hiyo. Pengine nilipie haya ya hapa Muhimbili, ila India ama huko Afrika Kusini sina uwezo wa kusaidia. Jibu hili lilimnyong'onyesha Johanitha. Akaikumbuka furaha ya binti yake. Kile kicheko ambacho alikuwa nacho kilimfanya zidi kulia, akisema, Mungu wangu, nimekukosea wapi? Kwa nini hii adhabu nipe mimi? Ona Jojo anateseka, ona ninavyopitia maisha haya ambayo sikupaswa kuweza kuyapitia. Msikilizaji, Johanitha alilia sana, lakini haikuwa suluhisho. Rafiki yake ambaye ni jirani yake Mama Isa alienda kuzungumza naye, mazungumzo yaliyodumu kwa muda kidogo. Yeye alikuwa akimtaka kwenda kwa Joram na kumweleza nini ambacho mtoto anapitia, lakini Johanitha hakuwa tayari. Kwanza kichwani kwake yeye alikuwa na wazo huenda Joram ndo amefanya tukio lile la kumpiga mtoto wake kutokana na sintofahamu alikuwa nayo. Lakini rafiki yake akamwambia hakuna budi, lazima uende kwa sababu ndo baba wa mtoto na yeye ana uwezo. Nenda kamwambie, damu ni nzito kuliko maji, huenda atafanya jambo lolote. Siku hii Johanitha alikubali yaishe. Haikuwa rahisi. Alisubiri muda jioni majira saa 12 ambapo alikwenda maeneo Masaki, mbele yake pakiwa na jengo kubwa la kifahari ambapo ndipo lilikuwa ni kasri la Joram. Wakati anamuulizia, aliuliza kwa mlinzi. Mlinzi akamwambia hauna taarifa? Johanitha akamuuliza ipi tena? Mlinzi akamwambia asubuhi Joram alikuwa ameoa na sasa yupo katika hotel anasherehekea harusi yake. Joram anaoa? Anamuoa nani? Mlinzi akamwambia Ana. Johanitha akauliza Ana? Ni jambo ambalo lilimshangaza. Alimfahamu Ana ni nani. Ni mmoja rafiki zake wa karibu kabisa. Sio tu karibu, bali hata matatizo ya ndoa yake alienda kuyatupa kwa Ana. Huyu ndiye ambaye aliwahi kumshawishi adai talaka kutokana na mateso ambayo alikuwa anapitia katika ndoa yake. Mara kadhaa aliwahi kwenda kuomba ushauri kwake, naye hakusita kumpatia. Kama ungelitafuta wale ma BFF ambao wamedumu kwa muda mrefu mjini, basi Ana na Johanitha walikuwa pale wakikusubiri. Urafiki wao ulianza shule ya msingi waliposoma huko mkoani Manyara. Milima pekee ndiyo haikutani, lakini binadamu hukutana. Ana na Johanitha walikuja kukutana tena wakati ambao Ana alikuwa akitafuta kazi mjini. Akiwa kama rafiki yake wa karibu, hakuona kama atakosea kumshawishi mume wake ampatie kazi katika kampuni yake. Wakati yeye akiwa na wema kwa Ana, ndio muda ambao Ana hakuwa mwema hata chembe. Alimtamani Joram, akatamani kuishi katika jumba lile kubwa la kifahari ambalo alikuwa anaishi Ana. Akatamani mali na magari yote ya Joram yawe chini yake. Hili alifanikiwa.